Na karibu katika somo lingine. Leo hii tunataka tujifunze kuhusu mawanda ya mawasiliano. Kulingana na mtaalam Cordon, pana mawanda matatu ya mawasiliano, nayo ni mawasiliano kisababishi, mawasiliano kishawishi na mwisho kuna mawasiliano makavu. Tuanzie mawasiliano kisababishi. Hapa ni kupashwa kwa ujumbe husababisha kutendeka kwa kitendo kingine. Kwa mfano, nikibisha hodi, unaweza kuitikiwa. Ukimsalimu mtu, kwa mfano labda nimesema salamu alaikum, atanijibu alaikum salam. Labda umesikiza kengele kilia kung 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 kring kring kring, unajua unakofaa kwenda. Labda umesikia habari za tanzia, umeambiwa mwenzako ameweza kuaga, utafanya nini? Huenda ukapiga unyende uwi. Labda umesikia habari nzuri. Labda hivi sasa tulivyokuwa tuko msimu wa Krismasi. Ingekuwa ni mtoto amezaliwa, waambiwe fulani ameweza kubarikiwa na mtoto. Ndio ukafurahi na ukaimba alilililili. Unaona kitu kama hicho. Hayo yanakuwa ni mawasiliano kisababishi. Lazima ujumbe fulani utumwe ndipo pawe na kitendo fulani kinachotendeka. Mawanda ya mawasiliano ya pili ni mawasiliano kishawishi. Katika dunia tunamoishi, inahitaji tuweze kushawishi mtu, labda kihisia, kifikra, ili waweze kubaliana nawe. Labda uko bungeni, uko mahakamani na unataka kuwashawishi wengine kukubali ule mswada wako. Itabidi umetumia lugha ambayo itaweza kuwashawishi. Unatafuta kura, kujipigia debe, itabidi utumie lugha ya kuwashawishi wale watu. We ni muuzaji pale sokoni, unauza viatu vyako. Unaweza kumwambia mtu, karibu anti, viatu smart hapa vitakutoa vizuri. Unaona, umeweza kushawishi mtu. Hivyo huweza kuwa ni kimaoni, kimawazo au kihisia. Na tumesema inadhihirika katika muktadha ya biashara, siasa na kadhalika. Hata pia utaona katika dini, lugha ambayo hutumiwa huwa ni shawishi. Utasikia njoo leo Yesu akuita, hujui ya kesho. Njoo leo. Unaona, wanatumia lugha inayoshawishi mtu hadi aweze kukubaliana nawe na kuja katika mrengo wako. Mawanda ya tatu na tena ya mwisho kulingana na Cordon ni mawasiliano makavu. Mawasiliano makavu ni yapi? Ni pale ambapo mtumaji wa ujumbe hazingatii jinsi mpokezi atachukulia ujumbe ule, mradi tu apashe ujumbe kwa sababu anataka tu kufahamisha. Kwa mfano kama ni daktari alikuwa anamtibu mgonjwa na kwa bahati mbaya ameweza kuaga, ili kuwapasha jamaa za yule mgonjwa, atatoka nje na waambie no, tulijaribu ila hatukuweza, tumempoteza. No, anasema tu hivyo hivyo. Hapana ushawishi, hapana mvuto wowote wa lugha, ni kavu, just straight and that is it. We are sorry we lost him or her. Labda ni katika barua rasmi, unapasha ujumbe moja kwa moja. Nataka hiki na hiki, natafuta kazi niliona katika mtandao na nilionelea ni nataka hivyo tu. Labda Ulikuwa umetafuta kazi, ukatuma ujumbe na wao wanakurudishia kwamba hukufanikiwa, wanatuma tu ujumbe. Sijui ikiwa watu wengi mmepata kuhisi hiyo tajriba, the experience of a rejection letter. Oh my goodness. Nakumbuka tu mwaka jana, mwaka 2022 niliweza kupokea barua tele za kuniarifu kwamba hujafanikiwa, umeapply YALI hujapata, CBK hujapata, lakini Mungu hujibu maombi kwa wakati wake. Hivyo basi nawahimiza zidi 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 kutuma, zidi, usikate tamaa. Pia huenda ukawa ni wakili, hatujafanikiwa katika kupata labda kile tulichoenda kutafuta mahakamani, kotini, atakueleza moja kwa moja, bora amekupasha. Hilo ndilo tu jukumu lake, unaona, hana kazi nyingine ya ziada. Kufikia hapo umeweza kuangalia mawanda matatu ya mawasiliano kulingana na Cordon. Hivi sasa tunataka tuangalie aina ya mawasiliano kulingana na Hybels na Weaver. Tofauti inayojitokeza ni kwamba katika mawanda tunatumia kigezo cha muktadha, lengo au dhumni la mpasha ujumbe na hadhira husika. Lakini katika aina ya mawasiliano ni pana zaidi, na tunaweza kuangazia katika somo lijalo. Sawa sawa. Haya basi, kuona usiku mwema.